Hola, nataka nikutolee mfano mzuri sana wa ufunuo wa lile kundi la nne, kwa sababu hapa tunajifunza yale makundi manne ya wafuasi wa Yesu. Nimesema kundi la kwanza ni kundi la watu wa sheria, vigezo na masharti na marufuku. Ni muhimu sana hizo, kwa sababu zinamjenga mtu katika msingi. Sasa ni msingi wa kila mtu. Akitoka hapo atakwenda kwenye kundi linalofuata ambalo ni kundi la unabii. Atatafuta sana kujiunganisha na mambo ya juu, mambo ya nyumbani kwao, mambo supernatural. Kundi la tatu nikasema ni kundi la wazee wa theolojia. Nasema mtheolojia huyo, watu wa maarifa mengi hapa kichwani, ana PhD 5 za theolojia. Moja aliipata kule Sweden, nyingine akaipata kule Denmark, nyingine akaipata kule USA, nyingine akaipata kule Canada na nyingine akaipata kule Australia. Kwa hiyo unamfanya mchezo na huyo, matunda yako wapi? Okay, nisiseme sana hapa. Kundi la mwisho ambalo ndo nilikuwa nataka nimeanza kutoa mfano hapa ni kundi la watu wanaofunuliwa, kundi la ufunuo. Kundi hili ni watu wachache sana, na nimetoa angalizo kwamba sio mafunuo, sio Bwana amenionyesha hivi. Sio hivyo, sio hivyo. Hayo mambo ya mafunuo hayo ni tofauti na ufunuo. Ufunuo ni ufunuo wa neno la Mungu. Kwa nilikuwa nimeanza kusoma hapa kwenye Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 25. Nitarudia, anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Kuna mahali pawili tena nitapaongezea hapo kabla sijaendelea kusoma. Kuna mahali pengine Bwana Yesu anasema mambo mnayoyaona na kuyashuhudia, watakatifu na wenye hekima wengi walitamani kuyaona lakini hawakuyaona. Na kuna mahali pengine ambapo anasema malaika nao waliyachungulia. Kuna mahali pengine Bwana Yesu nafikiri kwenye Luka anasema ndipo alipowafunulia akili zao wapate kuelewa hayo maandiko, hiyo Torati, Zaburi, Mithali, hivyo aliwafunulia wavielewe hivyo vina maana gani. So right there, not ndoto na njozi njozi sijui na mbinguni. Mbingu ipo hapa kwenye neno. Ukilielewa hili neno, you are connected dangerously, permanently to heaven. Okay, niendelee sasa. Naongea mambo mengi. Naam, Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa yote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Yoyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Mimi nalipenda zaidi hili kundi. Mimi kwa mahesabu yangu naona ndo kundi lenye faida sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ya mambo unafunuliwa na Mungu, yaani huwezi kujivuna nayo. Kundi la chini yake hapo, kundi la maarifa, mimi nina PhD 5, si ni mimi ndo nimezipata. Kundi lingine la chini yake, kundi la unabii, nimeyapokea kutoka mbinguni. Na lile la chini yake, nimezishika sheria zote. Kundi la ufunuo, hakuna kujivuna, maana ni unategemea kupokea kutoka kwa Baba ndio useme. Ni kundi ambalo Yesu ndo alikuwa ana operate katika hilo full time. Ni kundi ambalo Roho Mtakatifu anakudondoshea vitu wakati wote, unamtegemea yeye. Bwana Yesu ukisoma katika Yohana sura ya 5 mstari wa 20 anasema hakuna neno lolote ambalo mimi nitalifanya isipokuwa lile nililomuona Baba yangu akilifanya. Huo ni ufunuo. Hapa anatuambia na wale ambao Mwana apenda kuwafunulia. Ukisoma, ukitaka hii, yani ufike katika hii level, kuwa na tabia sasa ya kunena kwa lugha sana. Okay, sasa nieleze kabla hapo sijasema. Ni kwamba huu ufunuo ni kwamba hautumii milango ya fahamu kupokea hekima, maarifa, uelewa, ufahamu. Hautumii milango ya fahamu kupokea ufahamu, kupokea hekima, kupokea maarifa, kupokea uelewa. Unapokea tu. Nimeandika vitabu 24 nafikiri, kama sio 24, 23. Mimi naturally sijasomea kuwa mwandishi wa vitabu, lakini nimeandika vitabu 24, kama sio 24, 23. Wacha niseme 23. Nimeandika vitabu 23 na nikivisoma vile vitabu mimi mwenyewe tu, yani nakuwa blown up, yani namtukuza Mungu, nasema it was not my education, my worldly wisdom. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya pili, yote ni ndogo, sio kubwa sana pale. Zamani nilikuwa na mazoea ya kuisoma, nakiri hapa kwamba sasa hivi sijaisoma, sina mazoea ya kuisoma kila siku, lakini ni vizuri, kuna kuwaga na season za kufanya vitu, lakini natamani nirudi katika season ambapo nasoma kwa sauti tena Mtume Paulo anavyoongea. Kumbe nina muda wa kutosha hapa, nitakusomea hiyo. Hiyo ndio maana yake, yaani unapokea vitu si kwa kukaa darasani miaka 25 unasomea PhD ya kuwashauri watu, unasomea PhD ya kufukuza pepo, unasomea PhD ya hivi na vile. Hapana, hii unayapokea moja kwa moja yakiwa original kutoka kwa Bwana Yesu. Ndivyo mimi ninavyo operate. Mimi nikienda sehemu sio amenialika au naenda kwenye huduma, nina huduma, sikai chini nikaanza kuandika notes, kuandika inaitwa sermon. Hapana. Sasa kuna watu wamefundisha kwenye theolojia, nilisoma mimi, nimesoma theolojia. Kwenye theolojia kuna namna ya kuandika ile sermon, sio thesis, sermon, ili iweze kuwa na impact kwa watu. Wanafundisha na namna ya hata ya mikono movement na nini, wanafundisha vyote, wanafundisha vyote. Nimesoma lakini havinifai ninapokwenda kuwahudumia watu. Huduma ninaipokea moja kwa moja kutoka kwa Bwana Yesu. Kwa nikienda sijihangaishi na hiyo, mimi naenda nikiwa na utayari. Niko tayari, nimeenda Bwana Yesu, nipo hapa, hawa watu wanahitaji nini leo? Mimi kwa wengine wanafanyaga hivyo labda one week before, lakini kwa mimi leo hawa watu wanahitaji nini? Nikiwa nimekaa pale hapo hapo napata, naweza nikapata mstari mmoja tu na nikaupeleka huo for one hour, for 1.5 hours, lakini one hour is always enough. Nikafundisha hivyo. Sasa nikusomee, muda sasa umeshaenda. Sasa nikusomee wa Korinto wa kwanza sura ya pili. Sasa nachelea kusema kwamba nitakusomea kweli bila ku comment. Nasema nitasoma basi mistari michache, nitakuachia wewe usome zile zinazobaki. Ndio wanafunzi huo. Okay, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Mtume Paulo hakwenda kwenye English course, hakwenda kwenye kozi ya Kiswahili ya kuweza kupresent vizuri kile ambacho Mungu amempa. Hakupigwa msasa, hakusomea hivyo, hakusoma theology kama mimi nilivyosoma. Anasema sikuja niwahubiri siri, Zile siri za Mungu hazihitaji wewe umesomea nini. Na ukisoma sura ya kwanza anasema watu hawa walioitwa wakoje kwa Mungu? Si wengi walioitwa, walioitwa wako hivi na hivi, anaelezea. Utasoma mwenyewe, jifunze kwenye sura ya kwanza wa Korinto. Muda umeenda, ngoja nikimbie kidogo. Sasa maana na lazimu nisije na neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nilikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima, kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na kwa nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali iwe katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo katika wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao walio wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana wangeijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa mambo na kimbizana na muda kidogo, naacha hapo. Nasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika wanadamu ajuaye mambo ya binadamu isipokuwa roho ya binadamu katika ambayo iko ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayajuaye ayafahamuye isipokuwa Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, kusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi, kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu akili ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo akili ya Kristo. Nimeamua kuisoma yote tu na nisicomment kitu chochote. Hivyo vilivyoandikwa hapo, Mtume Paulo anasema alivipokea kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ambaye anataka kukufikisha wewe katika hiyo level, anataka sana, yaani yuko tayari na anataka kuliko wewe unavyotaka. Sema ndio.